Kasongo anasema ikifika Wednesday ati watakamata mimi. Sasa mimi nataka niseme hivi, nasema kwa Kiswahili, niko hapa Nyadundo. Kasongo kama anataka kunikamata mimi, niko tayari. Mimi nilishakwambia Kasongo, nataka nikirudia nikiwa hapa. Mimi John Methu, senator wa Nyandarua, mimi nilijipeana na nimejipeana kwa niaba ya Ruriri. Wakati it is our community, I can forfeit anything. I can forfeit anything, including my own freedom, including my own life. Kwa hivyo you are just blind nonsense. Na mimi naambia huyu Kasongo, wewe kama ni mwanaume, wacha kujificha nyuma askari. Tokea uonane na wanaume wengine. Mimi nilikwambia ukiwa, mimi nakuheshimu lakini kawe alewe Ngai, mimi nakuheshimu lakini kama uko na nguvu nishike leo, kesho, kesho kutwa, na kama uko na nguvu ushike hii watu ya Ol Kalou. Mimi nilikwambia wewe Kasongo, hata ukishika watu 72,000 wa Ol Kalou, ibaki mtu mmoja peke yake wa kupiga kura, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja peke yake. Ukiwa umekamata kila mtu wa Ol Kalou, huyo mtu mmoja ataenda apigie kura Sami Douglas. And you can do nothing about it. You can do nothing about it. Ingĩgaciara mwana hane Ruto, ingĩgaciara mwana hane Ruto, ingĩgaciara mwana kamũhihinya maitho anjererie kĩgi kana ngamũikie rũĩ rwa Thagana arĩo nĩ ng'ang'i ndikanone mĩtugo take rĩngĩ. Bas, na huyu ni MCA wa Lakeview Ward, mpigeni makofi na.
Kenyans, please listen to me. It will be a tragedy if you have Ruto come back as president on 10th of August next year. We will not have a country. We will not have a country. Kenya will not be the same again Ruto akirudi. Kwa hivyo tuungane pamoja, tutoe hii serikali na tufanye kazi na wananchi, wananchi waheshimiwe, wananchi washughulikiwe, wananchi biashara yao ishughulikiwe, tuendelee mbele. Kenya is a very rich country. Kenya is a very rich country. Nimetembea nchi nyingi, nimeona. Ile ambayo inaangamiza sisi ni ule wizi wa mali ya umma. Pesa inaibwa ile inaenda. Leo kwa gazeti mliona kilomita 1 huko KPA inajengwa with 6 billion 1 kilometer. Ukiuliza wale mainjinia wakwambie ni pesa ngapi inajenga barabara kilomita 1, watakwambia. Hiyo ndio ile wizi inaendelea, tunataka kusimamisha. Kwa hivyo nataka tufanye kazi pamoja, tufanye kazi na wale ambao wanataka katiba yetu iheshimiwe, mali yetu iheshimiwe, watoto wetu wachungwe. Wale ambao mnaambiwa watoto wanauawa, mnaambiwa kuja hapa ulipwe shilingi milioni 1, na hata kabla hawajamaliza kuzungumza hayo wanaua wengine. Mliona yule kijana mmoja amekuwa yule Gichuma amepigwa hata hawezi kuzungumza. Wengine wanachukuliwa, wengine unachukua wengine, unalipa wengine, unachukua wengine. Kenya haiwezi kuendelea hivyo.
Ni vizuri kusema Ruto must go. Si tumekamilisha, anaenda. Huyu hawezi survive. Hata akijaribu nini, wachana na yeye. Hawezi survive. Lakini ule candidate ambao anakuja anajibu hiyo swali ya uchumi yenu. Yes or no? Na over the last 4 years watu walikuwa wanatuuliza tukiwa na Willis Otieno na huyu SG wangu, hii mambo mnaenda kwa runinga, kwa wapi mnazungumza uchumi uchumi, nobody will ever understand. We fanya siasa ya ukabila, hiyo ndio watu wana understand. No, I'm telling you.
Hii mambo ya kuzungumza pesa, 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 nobody will ever understand. Hiyo ni ya elite, hiyo sijui ni ya watu, sijui ni nini. Lakini nimesikia kijana hapa anajua odious debt. Si ana understand? Si imeingia? Wale ambao walijitokeza in 2024 revolution ya finance bill, hiyo ni mambo ya pesa. Si wana understand? Si hapa Nakuru muna understand? Nilikuwa naambiwa no, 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 we Jimmy, we uko na ladha, ukifanya hii siasa ya ukabila itaingia. Huku kwenu kuna watu wengi. Ukishikana na watu wengine, kasema hiyo siasa nafikiri hiyo imepitwa na wakati kidogo.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.